Wakati mwaka mpya wa 2025 ukianza, Wakristo nchini Tanzania wametakiwa kuendelea kushikamana na kupendana ili kuufanya mwaka huu kuwa mafanikio na ushindi. Kauli hiyo imetolewa katika ibada ya mwaka mpya na viongozi mbalimbali wa dini nchini Tanzania katika madhehebu mbalimbali wakati wa kuuaga mwaka 2024 na kukaribisha mwaka mpya wa 2025. Mchungaji Adam Nyato kutoka katika kanisa la TAG Galilaya Mtumba, mji wa serikali mkoani Dodoma, katika salamu zake za mwaka mpya amesema:
Ninawatakia watu wote salamu za heri na baraka kumaliza mwaka 2024 na kuingia mwaka 2025. Sasa mambo makubwa ambayo ni ya msingi sana, mwaka 2024 tulikuwa na matukio mengi kiserikali na kidini katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Hapa niko katika kanisa la TAG Galilaya Mtumba. Sasa mimi kama mchungaji wa hili kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa TAG Mtumba, nikumbushe mambo matatu mawili yaliyofanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza kabisa ni taifa letu la Tanzania lilikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona kweli uchaguzi umeenda vizuri, watu wamechagua viongozi wao wanaowataka na tunashukuru ulienda salama. Lakini 2025 ni mwaka mzuri sana. Kwanza ninawatakia baraka nyingi na heri nyingi mpya ambazo ninakutakia familia yako iliyo nzuri, na kutakia mpendwa kiongozi wa serikali, kiongozi wa dini na familia zetu zote, wachungaji na wake zao, wazee wa kanisa wote na wake zao na watoto wao na familia zao. Ninawatakia afya njema na mafanikio makubwa katika jina la Yesu. Sasa shukrani zangu ninazozitoa kwenu kwamba muendelee kushikamana kama Watanzania na Wakristo wote, muendelee kupendana, muendelee kuhurumiana. Na kama mtu alikukosea, mtu yeyote alikukosea, unabidi usamehe, uachilie kabisa, uachilie, usiwe na uchungu naye ni wa aina yoyote. Salimianeni, furahieni. Mwaka wa 2025 uwe ni mwaka wa ushindi, wa kung'ara. Mwaka 2025 uwe ni mwaka mzuri kwako. Na tunawatakia kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi, kumchagua diwani, kumchagua mbunge na kumchagua rais. Kwa hiyo sisi Watanzania wote tuingie kwenye maombi, tupate kiongozi aliye sahihi, anayetoka kwa Bwana, atakayetupeleka mbele, atakayeipeleka mbele nchi yetu na atakayeangalia watu wa aina nyingi. Maana tuna watu vipofu. Unajua kuwa kiongozi, unaposema kiongozi, kiongozi ni mtu, yani unaongoza watu wa aina nyingi sana. Unawaongoza wagonjwa ambao wengine ni vichaa, wengine ni vilema, wengine ni vipofu, wengine anaongoza wengine ni matajiri, wengine maskini. Kuwa kiongozi, usije ukamcheka kiongozi, bali umuombee kiongozi. Wewe unayecheka kiongozi, umewahi kumwombea kiongozi? Lazima ujiulize, kwa nini unamsema kiongozi? Kwa nini umseme kiongozi ya aina yote, awe mwenyekiti wa kijiji, awe afisa mtendaji, awe ni nani, awe diwani, au awe rais, au mawaziri, au kiongozi yoyote, awe wa dini? Kwa nini unamsema vibaya? Bali usimseme vibaya, bali ninaomba kabla hujamsema vibaya umuombee kwanza. Usitangulie kumshambulia, kumzungumza vibaya. Unamsema rais, kama unamsema rais, unamsema rais. Kwa nini unamsema rais? Umemwombea? Umekaa chini ukamwombea? Hili ni swali. Sisi watu wote tusimnyoshee mtu yeyote kidole, bali tujiombee, mwambie Mungu tusaidie, msaidie kiongozi wetu afanye vizuri, afanye vizuri.
Na Mungu atapendezwa, kwani Mungu hajui? Maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Warumi sura ya 13 na mstari ule wa kwanza, anasema kila mamlaka iliyowekwa haijajiweka yenyewe, imewekwa na Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ayatii mamlaka yaliyowekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema haya, niseme kabisa watumishi wa Bwana, viongozi wa dini na viongozi wa serikali, tushikamane kwa pamoja na kwa umoja, tufanye makubwa katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi ninachowaambia Watanzania wenzangu, hebu pendaneni, kwa sababu Mungu wetu ni upendo na anataka tukae katika upendo. Na mtu anayependa, na amesema tena, mpende jirani yako. Wewe humpendi jirani yako, alafu nasema nampenda Mungu. Wapi? Tupendane, makabila yote, dini zote, rangi zote, tupendane, tusichukiane, bali tupendane kutoka ndani ya mioyo yetu. Na Mungu akiona tunapendana, hataleta magonjwa, hataleta aina yote, bali ataleta baraka na mafanikio makubwa katika taifa letu. Kwa hiyo sisi Watanzania tudumu katika kuombeana na wala tusinyosheane mikono kwamba yule ni mbaya, yule waziri fulani ni mbaya, yule sijui mkuu wa polisi, sijui mkuu wa majeshi, sijui nini mbaya. Sio kunyosheana, bali muombee yule kiongozi wako, maana hapa kila mmoja yuko kwenye sehemu yake.